Taarifa tuliyoipata kutoka kwa vijana hao waliokuja hapa wa wizarani, walituambia kwamba mwili utaingia kiwanja cha KIA kesho saa 2 usiku. Na kwa sababu tulikuwa nao tulijiandaa vile vile kwamba tutabidi baadhi ya wanafamilia tutaenda kule kwa ajili ya kupokea huo mwili. Sasa utaratibu tuliopanga sisi ni kwamba mwili ule ukishapokelewa pale KIA, tutasafiri nao tuje hospitali ya karibu na nyumbani ambayo ni Huruma Hospital. Kwa hiyo mwili ule utahifadhiwa Huruma Hospital mpaka tarehe ambayo familia ili propose kwamba mazishi yawe Jumanne. Kwa hiyo mpaka hapo ndio tunasubiri huu mwili ufike kutoka Israel. Baada ya kumzika tutakaa siku 3 ya kuomboleza, alafu ndio tutavunja tanga dogo. Hizo ndio mila za Kirombo tulizo nazo. Kaburi bado, lakini mafundi kuanzia jana tulishawapa hiyo contract, kwa hiyo wanaweza akaanza. Walivyotueleza, huu mwili ulitoka Israeli, ulizunguka kwenda Ufaransa kulingana na ndege ilivyokuwa, alafu ulirudi Amsterdam, Amsterdam ndo watakuja sasa moja kwa moja mpaka KIA. Sisi tunawaambia Watanzania tu kwamba mambo yaliyotupata ni ajali kama ajali, lakini tuishukuru serikali tu kwamba imetuwezesha kutuletea mifupa hata yule mtoto wetu. Tofauti na hapo, huyo mtoto wetu angepotea moja kwa moja, tusingeweza kupata hata mfupa wake. Ratiba tuliosema ni mwili utakapotoka Huruma Hospital utakuja hapa nyumbani mpaka saa 4:30 tutaondoka hapa tuende kanisani. Ibada ya misa itafanyika kanisani Mashati. Kwa hiyo tutakapotoka kule ndio tutakuja kwa ajili ya mazishi huku hapa nyumbani.
Hali yetu ya ujana, mimi nilikuwa nakutana naye. Mimi ni saa ingine mimi ni agent wa mabasi, naendesha pikipiki, saa ingine namchukua akitaka bodaboda lazima nipigie simu. Mimi ni dereva boda pia. Ananipigia simu mara nyingi, naweza nikamwambia hata niko mbali, lakini akaniambia nakusubiri. Yaani alikuwa ananiamini sana sana sana. Lakini tukapata taarifa kama hizo za kwake hapo hivi. Basi tukasema hiyo kazi ya Mungu tusubirie tu hivyo, lakini yaani tunachokiomba tu Mungu sisi tu mwili wa mdogo wetu tu ufike hapa nyumbani, yaani ufike tu hapa tuone basi tumesharidhika.
Alikuwa ni rafiki yetu karibu na ndugu yetu karibu wa nyumbani. Tukarizika kwa kipindi hiki kigumu alichopata matatizo. Baada ya tarehe 7 tulimpigia simu akawa hapatikani. Baada ya tarehe 7 tukawa tumeona yuko kwenye kipindi kigumu hapatikani kwenye simu. Tukaona tutumie njia mbadala kumtafuta babake mwenyewe mzazi, alimpigia simu akawa hapatikani. Ila tarehe 14 tulipata taarifa kwamba alipata majanga na akawa hapatikani kwenye simu.